Tofauti na sarafu za kawaida, Bitcoin hufanya kazi kwenye mtandao wa rika kwa rika. Miamala hufanyika moja kwa moja kati ya watumiaji bila mtu wa kati kama benki. Ugatuaji huu wa madaraka ni kipengele kinachobainisha cha Bitcoin ambacho kinachotofautisha na sarafu za jadi. Bitcoin ilizinduliwa rasmi Januari 3, 2009 wakati kizuizi cha kwanza cha miamala kinachojulikana kama Genesis Block kilichimbwa. Ununuzi wa Bitcoin ni mdogo kwa upeo wa sarafu milioni 21. Hii inamaanisha kuwa hakuna sarafu ya ziada zitatolewa au kuundwa baada ya kufikia kikomo cha milioni 21. Satoshi Nakamoto alianzisha zana ya kupunguza wingi wa crypto na kuifanya kuwa muhimu zaidi kupambana na mfumuko wa bei. Utajiuliza walitumiaje hii Bitcoin? Lakini Bitcoin ina kitu cha kwanza kabisa ambacho kilinunuliwa. Kitu cha kwanza kabisa kununuliwa kwa kutumia Bitcoin ilikuwa ni pizza mbili kutoka kwa Papa John mwaka 2010. Shughuli ya tarehe 22 Mei ilijulikana kama Bitcoin Pizza Day ilikuwa mara ya kwanza kuripotiwa kwa matumizi ya Bitcoin kununua kitu. Bitcoin 10,000 alizotumia kwenye pizza mbili zingekuwa na thamani ya milioni 700 za Kimarekani leo hii. Ilipoanzishwa mwaka 2009, thamani ya Bitcoin ilikuwa ni sifuri. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2010 ilikuwa imefikia dola 0.30. Bitcoin iliona ukuaji mkubwa katika mwaka wa 2011. Cryptocurrency ilibakia kuwa wavivu mwaka wa 2012, lakini 2013 iliongezeka kwa kasi na Bitcoin ilipita alama ya dola 1000 mwaka huo. Ukaja mwaka 2014, soko la sarafu la crypto likakabiliwa na msimu wa baridi wa muda mrefu kutokana na udukuzi. Udukuzi huo ulisababisha kusimamishwa na uondoaji wote wa Bitcoin mapema Februari 2014, kufuatiwa na kusimamishwa kwa biashara zote kwenye jukwaa. Tukio hilo lilisababisha soko la Bitcoin la bei nafuu zaidi miaka michache ijayo. Bitcoin ilipata nafuu mwaka 2017 na kurudi hadi na dola za Kimarekani 1000. Iliendelea kuruka kufikia kiwango cha juu cha dola 20,000 kufikia mwisho wa mwaka, lakini haikuchukua muda mrefu. Bitcoin ilisongwa na utapeli mwingine mnamo mwaka 2018 wakati ubadilishaji wa crypto CoinCheck ulipoteza dola za Kimarekani milioni 530. Bitcoin ikarejeshwa tena mnamo 2019, ilivuka alama ya dola 10,000. Bitcoin ikawa na uwekezaji maarufu wakati wa janga, ikafika 2020. Thamani ya Bitcoin ilipanda hadi karibu dola 30,000. Bitcoin ikazidi kupanda viwango mwaka 2021 kufikia kile ambacho wakati huo kilikuwa cha juu cha shilingi dola 68,000. Kuongezewa kwa ghafla kwa umaarufu wa Bitcoin kunaweza kuhusishwa na kupitishwa kwake kwa njia kuu, kama vile kuongezewa kwa mipango na kupata usaidizi kutoka kwa majina makubwa kama mkurugenzi mtendaji wa Tesla Elon Musk. Bitcoin ikaja kukumbana na changamoto kadhaa mnamo mwaka 2022 na kusababisha hisa kushuka katika soko la crypto. Aprili mwaka huo huo, stablecoin Terra USD na sarafu yake ya crypto ilishuka kwa kiasi kikubwa na kusababisha kupoteza imani kati ya wawekezaji. Huo ulikuwa mwanzo mpaka mwisho wa mwaka. Ubadilishaji wa FTX ulianguka na kusababisha umwagaji damu wa soko la crypto. Bitcoin ilipoteza zaidi ya nusu ya thamani yake, ikazama hadi chini kutoka dola 68,000. Baada ya soko la muda mrefu, Bitcoin na sarafu zingine za siri zimerudi kwa nguvu. Bitcoin ilifika kiwango kipya cha juu cha dola 73,000 mapema mwaka huu. Mwenendo wa kukuza unatokana na idhini ya SEC ya Bitcoin ETFs ikifuatiwa na idhini ya Uingereza ya dhamana zinazounganishwa na Bitcoin zinazoorodheshwa kwenye soko la hisa. Tukio lijalo la kupunguza nusu ya Bitcoin ambalo linapunguza malipo ya uchimbaji kwa nusu linatarajiwa kusukuma bei kwa urefu mpya. Wataalamu wengine wanaamini kuwa Bitcoin itafika dola 80,000 ifikapo mwisho wa mwaka 2024. Bitcoin ina thamani kwa sababu inaweza kufanya kazi kama hifadhi ya thamani na kitengo cha kubadilishana. Pia inaonyesha sifa muhimu zinazowezesha matumizi yake katika uchumi. Katika historia, vitu vingi vimetumiwa kubadilishana thamani kama vile shanga, ngozi za wanyama na madini ya thamani. Katika suala hili, vitu hivi vinachukuliwa kuwa fedha.
Si lazima pesa ziwe sarafu iliyochapishwa ambayo sote tunaifahamu. Inachohitaji tu kutambulika kama kitengo cha akaunti na kukubaliwa kwa njia ya kubadilishana. Undani zaidi kuhusu Bitcoin unakuja katika sehemu ya tatu ya makala hii, na tutaenda kumjua nani anayemiliki Bitcoin na njia zipi zilitumiwa kushika soko la sarafu hiyo baada ya uchunguzi, pamoja na kujua ina thamani gani mpaka hapa ilipofika leo. Ili kuwa kwanza kupata mwendelezo, subscribe pamoja na kushare. Tukutane sehemu ya tatu. Endelea kufuatilia Msomi News. Jina langu ni Victor Z Payne.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.